Sawa. Lakini mimi huyu mama ninayo sababu ya kusema. Mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 25, daraja la Kasisiwe ambalo liko ndani ya kata yake liliondoshwa na maji. Huyu mama tulishida pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Chakula cha Krismasi aliletewa pale darajani. Ni namna gani aliwapenda wananchi wa kata aliyokuwa akiongoza. Kwa hiyo tunapaswa kumwombea sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini tumeuona na huu umati. Na kubwa zaidi, binadamu tunapaswa kuwekeza kwa wanadamu wenzetu. Na Mzee Mwinyi anasema maisha hapa duniani ni hadithi tu. Sasa ni namna gani wenzako watakuhadithia? Tunaona leo huyu mama watu wamesafiri kila kona ya Tanzania wamekuja kumsindikiza.
Dada yetu Adolfina Boniface Konongo ambaye alihudumu kwenye udiwani 2020 na udiwani wake ulikuwa unafika 2025. Ndugu zangu, tangu tulivyopata msiba tumepata wadau mbalimbali ambao wameshiriki. Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga tuliweza kuchangia jeneza pamoja na chakula, usafiri, lakini ipo michango ya madiwani ambayo tumeunganisha na chama.
Nikiwa katibu wa CCM wilaya hii ya Sumbawanga mjini, na mama Mkonongo alikuwa mwenyekiti wa wanawake wa wilaya hii. Popote nilipokuwa, wakati ninahamishwa siku moja kutoka Sumbawanga, mama alikuja, alipiga magoti kwangu akalia sana. Ndio maana popote ningekuwepo lazima leo ningekuja kwenye msiba huu. Kwa hiyo kipekee niwape pole sana wafiwa wote na wananchi wote wa wilaya hii ya Sumbawanga na kutoka maeneo mbalimbali kwa kushiriki kuja kumsindikiza mama yetu. Mama ameumaliza mwendo. Leo mama yetu ametangulia, lakini lazima tujiulize na matendo yetu tuliobakia. Niwaombe tutumie msiba huu na sisi kujifunza kutenda matendo yaliyokuwa mema ambayo tunadhani ndugu yetu leo akiinuliwa hapa ataomba watu wote wamuombee dua.
Ndugu zangu, Adolfina Konongo amekuwa ni kiongozi ambaye ni mcheshi, ni mpenda watu na ni mtu aliyekuwa muwazi kwa kipindi ambacho anachoitakiwa kukifanyia kazi. Alikuwa ni mtu wa kujituma na kujitoa katika maslahi ya wananchi wake na hususan ndani ya chama chake, Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tumeondokewa na kiongozi mahiri ambaye pengo lake halitazibika hata kidogo, isipokuwa atapatikana mtu wa kushika ile nafasi, lakini sio nafasi ya Adolfina Konongo. Kwa kweli alikuwa ni kiongozi wa aina yake.
Marehemu alianza kazi mnamo mwaka 1985 hadi mwaka 1990 katika ofisi ya mkuu wa mkoa idara ya Bohari ya mkoa wa Rukwa. Alihudumu kama afisa ugavi. Marehemu aliacha kazi ya utumishi wa umma na kujiunga na siasa kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa mwanachama wa kawaida. Maisha ya kisiasa. Marehemu alijiunga na Chama cha Mapinduzi, kimaanisha CCM, mnamo mwaka 1990 akiwa kama mwanachama wa kawaida, na mnamo mwaka 2010 marehemu aligombea na kushinda nafasi ya udiwani viti maalum tarafa ya Lwiche. Nafasi hiyo alihudumu kwa muda wa miaka mitano. Na 17 hadi 2020 marehemu aligombea na alishinda nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake CCM wilaya ya Sumbawanga mjini, kimaanisha UWT. Mwaka 2020 marehemu aligombea na kushinda katika nafasi ya udiwani kwa mara nyingine kata ya Lwiche, nafasi ambayo amekuwa akitumikia mpaka mauti ulipomfika.